Hello guys, hello guys, hello guys, hello guys. Hope mko poa, pia mimi niko poa guys. And kindly, if this is the first time you are coming across my videos, kindly consider subscribing. Ndio tukiupload video unajua, unajua tafadhali. So please, take a minute, take a second, subscribe to my YouTube channel. And wherever you come across my videos, kindly like. Kama we umesubscribe, just like. Usikuje uwatch, usikize, then uwache tu hivyo. And guys, niliweza kuwatch video ya Emma, venye Emma alivamiwa na huyu Amos na huyu msichana mwenye sijui, msichana sijui ni anakaa Queen wa Murang'a, anakaa yule dem mwenye aliachwa Molo. Huyu msichana simuelewi kabisa. And guys, mi sijui kwa nini nashuku DCI. Wakati akina Ndangulo waliintroduce the DCI msaliti, wanasema yes, anawapenda, anasema wanafanyishana kazi pamoja, wanasema that amekuwa msaidizi sana kwao, wanasema ni wa maana kwao, but guys, let me tell you, kikukulacho kinguoni mwako na ujuangi kikikukula, sababu kinakukulanga polepole bila wewe kujua. Na guys, mbona Emma hakuwa anavamiwa before? Mbona hii mambo yote haikuwa imeanza kutendeka before? Na si ati wamechukua watoto leo, wala si ati last week ndio wamechukuliwa hao watoto. Na huyu Amos na huyu msichana wamejua aje kwenye Emma yuko, na Emma anaeleza akasema kuwa alikuwa ameshatoka kwa ile nyumba walikuwa na wale watoto, akahamia nyumba ya juu ya Ndangulo na kule juu. Huyu Amos na huyu msichana wamejua aje kuwa Emma ako hapo? Ndio guys, mjue hata kama Ndangulo mnakaa hapo mkisema oh, tuombee, oh, tukumbuke kwa maombi, mnakumbukwa kwa maombi, lakini nyinyi wenyewe hamjikumbuki. Toweni DCI karibu na nyinyi. Kitu ya kwanza ujue huyu DCI anafanya kazi na Mama Shifuna, anafanya kazi na Queen wa Murang'a, anafanya kazi na Mama wa Malindi. Na mkumbuke hata kama anasema aliwasaidia, the same same DCI ndio tuliona wakishutiana kwa kichaka na akina Raf. Na huyu tu ndiye mnasema that mnafanyishana kazi na wao na yeye. Na pia tulisema hata kama anafanya kazi na nyinyi, mjue anafanya kazi na nyinyi na bado anafanya kazi na wale. So nyinyi mkimtuma atatimiza chenye mmemtuma, na akitumwa na wale atatimiza chenye ametumwa. That is what you should understand. Huyu ni mtu mwenye anafanya kazi na pande mingi sana. Huyu ni mtu mwenye hamfai kutrust ati ama kumweka katikati yenu mfanye uchunguzi. Sijui ni uchunguzi gani mnafanya. Na kama mnapenda Emma, acheni kuacha Emma peke yake. Msiache, sababu ulisikia huyu Amos venye alisema. Alisema hatutakuua mpaka tupate hao watoto. Tukishapata watoto ndio tutakumaliza. Sijui kama mlisikia hiyo statement. Nasema kama Emma angeweza kufikiria haraka haraka achukue simu apigie, uliona hata akitafuta kwa simu alikuwa anatafuta bila kujua anatafuta nani. Hebu sema kama angeweza kufikiria haraka haraka afiche ile simu mahali alikuwa ameficha, na afikirie haraka haraka achukue hiyo simu aweze kupigia Ibra ama aweze kupigia mwenye alipigia. Nasema kama huyo mwenye alikuja angekuwa mbali, Emma angekuwa amefanyiwa nini? Sababu ni kama huyu mwanaume huyu Amos na huyu dem walikuwa wanatoka nje kujadiliana venye watamfanya, ama hamjui kuwa walikuwa wanatoka nje ndio waweze kuita magaidi wengine. You are risking the life of Emma. And by the way, me guys, mnajua nyinyi mko na maana kuliko hao watoto. Saa hii tuseme mumeuliwa ama mumefanywa kitu mbaya, mumelala hospitali, hawa watoto watakuja wachukuliwe na waende, watarudi kwa mama yao, watarudi kwa huyu Amos babu yao, lakini nyinyi mtakuwa mmekwama kuokoa watoto. Mjue mnaokoa mioyo mingi sana ambayo iko na maana kuliko hawa watoto wawili mnakataa na wao hapa. Saa hii mjue kutakuwa kumoto, sababu Kitu ya kwanza, wakati Dangulo alikuwa amewekwa kukua chizi, Steve aliambia mama wa Malindi kuwa ako na wale watoto wake tisa. So hao mjue ni lazima wafuatiliwe. Kuna hao wengine mmeokoa 300, mjue ni lazima wafuatiliwe, na bado mko na hao wa mama wa Malindi. So msifikirie that anaweza tu kaa na atosheke na anyamaze na aseme itoke imeenda. Ni lazima atafute mbinu zote za kuokoa, hata kama ataokoa kidogo, ama za kuwamaliza ndio aendelee na biashara yake. Hiyo ni kitu mnafaa kujua, na ndio asiwafuatilie sana. It better mwachilie utu tutoto tuwili utu. Hawa watoto wawili hawana maana hata kidogo. Hawa watoto wanaweza meki mmoja wenu apotee. Tafadhali mjali maisha yenu. Ebu jiulize, mbona huyu mtoto wa mama wa Malindi Chantel alikuwa anahitaji, anasema anataka kwenda kwa babu yake, anataka kwenda kwa mama wa Malindi, but all of a sudden huyu Amos ameingia. Amejua aje kuwa huyu mtoto anamuhitaji? That means kuna something hidden. Kuna kitu inafanyika ndani ya yule mtoto na inawa connect hawa. Hiyo ni kitu moja mnafaa mjue. So msihatarishe maisha ya Emma. Na kama mnataka Emma na mnataka amtaki auliwe, acheni kuacha Emma kwa nyumba peke yake, ati anaangalia watoto. Kama ni kutoka, tokeni na yeye. Dangulo, kama mnapenda Emma, kama ni kutoka, tokeni na yeye. Anakaa kando, mnafanya mission, ama mnamwacha mahali karibu, mnajua ako wapi, mnafanya mission. Lakini acheni kuacha Emma peke yake. Mnahatarisha maisha yake, mnaweka maisha yake kwa hatari. Angalia watu walikuwa wamebeba hadi kisu. Huyu msichana alikuwa ameambiwa amalize Emma. Ni venye alikuja akajua Emma ni mtoto wa Amos, na akamuuliza unanileta hapa nifanye kazi gani kama unanileta kwa msichana wako? Na tulikuwa tumeongea vizuri, unanipeleka direct mahali watoto wako. Sijui kama mnashikanisha hizo statement za huyu mwanaume na huyu dem. Huyu amesema hawataua Emma kama hawajapata watoto, so wako na nia ya kuua. So hapa it either mumalize huyu mzee ama mmoja wenu amaliziwe, na hatutaki mpotee, hatutaki kulusi hata mmoja wenu. So mnafaa mkuwe makini sana. If you spare this man, let me tell you, he is coming to finish one of you. He is coming to finish one of you in that team. So mnafaa mkuwe makini sana. Kuweni makini sana, hata kama watu wanawaombea, hata kama tunawaombea, hata nyinyi kuweni makini, fuatilieni venye mafansi wanawaambia. Simurudishe utu tutoto utu, simurudishie mama wa Malindi watoto wake, muachwe sasa mkisekiwa wenye sio damu yake. Huyo mmoja ameshageuka, amekuwa kama mamake. Ni nini ingine mnangojea kuona? Ndiye huyo ile spirit yako iko ndani yake imeita babu yake. How do you know next year haitaita mamake? Na mamake atakuja na magaidi ama akuje na hizo evil spirit awarushie na aweze kuokoa wale watoto. So think big. Fikirieni na muone chenye kinaendelea. Dangulo and your team, Steve and your team, lazima mkuwe makini sana hapa, otherwise hakutakuwa kuzuri, na vita ni kali. Vita ni kali yenye inakuja, vita ni kali yenye inakuja. Hey, kuweni makini sana. Anyway guys, let me end my video there. And thank you so much for those who are watching. Thank you so much for watching. And kindly, if you haven't subscribed, kindly consider subscribing to my YouTube channel. Na tulisema hata kama umesubscribe, umekuja kuwatch, leave a like. Like guys, usiache bila kulike, ndio iweze kufikia watu wengi, tuweze kusaidiana. Tulisema hadi hizo comment zenu zinatusaidia sana. Mimi kwanza naendanga through those comment. Unakuta either kuna huyu amekueleza hivi, kuna huyu amesema hivi, kuna huyu amekutag kwa certain video anakuambia enda watch, ukuje uanalyze. You see, so mnatusaidia sana guys. And I'm so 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 thank you for more than thank you. I'm so thank you for more than thank you guys.
I'm so happy. I so much love you guys. So consider subscribing na tusonge tukisonga eh.